Kwa amani kabisa na kila kitu kimeenda vizuri kabisa. Kwa namna moja ama nyingine, kwanza unaweza kuzungumziaje kuhusiana na mkutano jinsi ulivyoenda?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Lakini kubwa kwamba mkutano wetu umefanikiwa. Niwapongeze sana wanachama wa klabu ya Simba, wamekuja pamoja na hali ngumu ya mvua. Watu kutoka Morogoro, kutoka Bagamoyo, mikoa ya jirani na pembezoni mwa mji wa Dar es Salaam pia wameweza kufika. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hali ilikuwa mbaya ya mvua, lakini kwa kujali mapenzi ya klabu yao wamefika. Hilo moja. Lakini la pili, mkutano umeisha salama, yale yote tuliyopanga yamekwenda kama tulivyoyakusudia. Demokrasia imechukua nafasi yake. Niwapongeze sana wanasimba kwa utulivu mkubwa, wametoa maoni yao, waliokubali wameyakubali na waliotoa ushauri wametoa ushauri, lakini kikubwa ni kwamba tumefanikiwa kwa 100% kwa sababu yale yote ambayo serikali imetuelekeza na imetushauri yamepita. Liko moja tu la uwakilishi, hili litakuja kufanyiwa kazi wakati mwingine, na hiyo ndio demokrasia na hiyo ndio dhana ya uongozi wa kidemokrasia kwamba wengi wape nafasi. Kwa hivyo kila jambo lina wakati wake, kwa hivyo huenda je wakati wake haujafika. Kwa hiyo niseme tu kwamba mkutano wetu umefanikiwa kwa asilimia kubwa na naamini wanachama na wapenzi wote wa klabu ya Simba watayapokea mabadiliko na mapokeo haya ili kuweza kufikia kuipeleka klabu yetu mbele zaidi. Lakini kubwa ni kwamba sasa tunakwenda kukamilisha transformation kwa sababu hatuna tena kizuizi cha taasisi zile za serikali ambazo tulielekezwa tufuate sheria. Kwa hivyo sasa rasmi tunakwenda kukamilisha mchakato wetu wa mabadiliko ambao utatupelekea klabu yetu kuwa moja ya klabu bora kabisa barani Afrika. Na hiyo ndiyo wanasimba kilio chao, na kila mwanasimba anatamani kuona klabu yake haimsononeshi. Kwa hivyo kwa katiba hii ambayo imepita leo, yako mambo ya kimsingi ambayo yatatupa uwezo wa kuyafanya, lakini kikubwa mwekezaji wetu sasa tumempa moyo wa kuisaidia klabu yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawapongeza wanachama wa klabu ya Simba kwa kupitisha mabadiliko haya ya katiba na ajenda nyingine zote za mkutano zilizokuwepo.
Naam, umezungumza kwamba jambo moja ambalo halikuweza kukaa vizuri kwa maana ya swala la uwakilishi. Nafikiri pengine hamkupeleka elimu ya kutosha kiasi cha kwamba walishindwa kuielewa na hawajajua faida yake mara baada ya hapo.
Awali nilisema kwamba inawezekana wakati wake bado. Kwa hivyo ndio jibu sahihi kwamba wakati wake bado, kwa sababu kila jambo lina wakati. Kwa mfano leo tumetoa ukomo wa wanachama wa Simba. Kwa mfano tukiwa na wanachama 500,000 tunafanyaje mkutano? Kwa hiyo wakati wake utafika, lakini kwa sasa tulichokipitisha ndio kile na kinastahili kuwa hivyo, na wanachama wametumia haki yao ya msingi ya katiba yao kuhakikisha kwamba wanafanya kile wanachotaka kwa mujibu wa matakwa yao, kwa sababu hii klabu ni ya wanachama, hii klabu ni ya watu, na itabaki kuwa ya wanachama na itabaki kuwa ni klabu ya watu daima and daima milele.
Kuna watu ambao kabla ya kwa maana maboresho haya hajafanyika, kuna watu walikuwa wanakuataki moja kwa moja, si try again hivi, try again vile, sio kama ulikuwa unazipata hizi habari, na pengine ungewaelewesha vipi sasa mara baada ya hii kwa maana ya katiba hii kupita sasa?
Kwanza kumtaja Try Again ni kosa, kwa sababu kilichopo pale ni katiba. Tunachozungumzia ni katiba, sio mtu. Ukisema Try Again mbaya, je, wewe mzuri? Sasa ukianza kwenda kwenye personal nadhani sio hoja. Hoja ni katiba. Kwa hiyo katiba haikutungwa na Try Again, katiba imetungwa na kamati, na kamati imepokea maoni kutoka kwa wanachama, lakini pia kuna maelekezo tumepata kutoka serikalini. Sasa ukimtaja Try Again maana hiyo ni personal issue, lakini kwambie kwamba siku zote mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe na hata mchezaji mzuri ndio anahitaji tajwa. Kwa hivyo hiyo isikushangaze sana kwenye mpira, hayo ni mambo ya kawaida. Wakati unamuonyeshea wewe kidole mtu, basi hakikisha kwamba kidole chako kikubwa kinakuelekea wewe. Ukisema mwenzako mbaya, basi inawezekana wewe ni mbaya zaidi. Kwa hivyo lazima ujitafakari.
Huo unapotajwa hivyo haikuumizi sana sana unapokutaja?
Mimi inanipa faraja kwa sababu natekeleza majukumu ya wanasimba ambao wamenituma, na sijaona mtu akitaja kwa ubaya. Watu wote wanataja kwa wema kwamba mwenyekiti Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba wote waliotaja au waliosema wamesema kwa nia njema ya klabu ya Simba na mawazo tumeyafanyia kazi, mengine na mengine tunaendelea kuwafanyia kazi, na sisi bado tunaendelea kuwa viongozi, tunaendelea kulichapa kazi.
Sasa Simba mara baada ya sasa ya katiba hii, maana sasa hivi Simba kabla ya uwekezaji Simba ilikuwa ya nje ya 10 na huko, sasa hivi imekuwa 10 bora katika timu vilabu Afrika. Pengine mara baada ya hapa tunaiona wapi Simba sasa tunaipeleka?
Awali nilisema kwamba hii inampa fursa sasa mwekezaji kumaliza transformation. Kwa hivyo sasa tunakwenda kukaa na mwekezaji wetu baada ya transformation kuwa imekamilika.